Ukiona hapo, hicho ni kitanda cha bibi tumetoka kununua hapo. Kama unaona hizo ni bodaboda ambazo zinapakia hivi vitanda. Kama unaona huko iko Adamu hapo, anachukua kitanda hicho anapeleka Chaga, akitoka kupeleka Chaga ndio inafuata hicho kitanda. Tuko barabarani hapa tunapandisha vitanda, tunaweka kwenye bodaboda. Bodaboda inakuwa ni rahisi sana kupakiza hivyo vitanda mpaka kupeleka kule kwa bibi Mlamleni. Inabidi tutumie tu usafiri hizi kwa sababu pia ya pesa inakuwa ni nyingi sana. Kwa kitanda hicho cha bibi unakiona hapo, kipo hicho kinapakizwa. Unaona? Iko Adamu pembeni hapo, unabakiza kitanda cha bibi. Nadhani tumetoka kununua godoro, sasa tunaenda kununua kitanda. Mradi tu bibi aanze kulala sehemu nzuri. Pia kuna surprise nyingine tumemnunulia bibi, mtaona huko huko. Kwa hiyo endeleeni kutusupport, endeleeni kutufuatilia ndugu zetu wana DTV. Hakika tunafanya kazi ambayo Mungu ametutuma tuifanye. Kwa support yenu ni kubwa sana, inahitajika. Mkiona tumewarusha watu, kama una kiasi chochote cha pesa unaweza kuchangia chochote. Hakika Mungu atakulipa, atakuzidishia na zaidi pale ambapo umetoa. Tumefika hapo, kama unaona tunashusha kitanda hapo nyumbani kwa bibi. Kwa naona tunashusha kitanda hapo, bibi anasema ngoja ana swali kidogo, tumwache aswali bibi, afu tutaendelea na mambo mengine. Hivyo kitanda tunakishusha hapo. Na kwa jamani, kizuri kitanda chetu kizuri sana hiki tumekinunulia kwa ajili ya bibi. Kama nimetoka kuonesha hapo, bibi ndo anaposwalia jamani. Niko naonesha tu sasa, nimemkuta hapa ametoka kuoga, ana swali, kwa hiyo ikabidi nionyeshe tu sehemu yake hapo bibi. Mtazamaji wa DTV, leo nimefika kwa bibi huku na nilikuwa nakuonesha process zote tangia tukotoka kule tumenunua hiki kitanda chetu, na pia nikopo na kuonesha bibi ambapo anaswalia. Nimekuonesha, nimemchukua clip kidogo akiwa anaswali, nimeonesha mazingira yake, lakini leo nitakuonesha utofauti ambao utakuja kumfanyia bibi. Endelea nami kutusupport hapa kwa kupitia DTV. Wewe ambao unaendelea kututumia michango yako, wewe ambao unaendelea kusupport watu wetu na waleta hapa kupitia DTV, hakika upotezi na chochote kile ambacho unasema si tufanye, basi tunakufanya. Tunakusii tu jamani, tuendelee kumsupport bibi yetu kwa sababu tumetoka naye mbali sana mpaka hapa tulipofikia leo. Tumemnunulia kitanda hiki. Hiki ni kitanda cha chuma, ni kizuri zaidi tena kukiingiza hapa ndani. Omari, njoo nisaidie kuingiza hiki kitanda. Hebu anza kuingiza hiki, hizi chaga, ndio hizi chaga. Chaga, angalia chaga nyingine tena hiyo. Na hii hizi ingiza hapa sebleni. Weka hapo, simamisha hapo. Hapo hapo. Kije kitanda hiki. Hii. Hii hata peke yako unabeba, acha mimi nibebe. Hapo. Hai, kalete na vile vingine. Bibi, mambo?
Poa.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzima wewe?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa, hofu na mashaka kwako.
Hofu na mashaka kwangu? Mimi nimefika. Mlango wako bibi. Mbona imara sana unaonesha huo.
Huo imara huo.
Odi.
Pita.
Bibi. Salamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Safi.
Mzima eh?
Mzima wa afya.
Natangia siku yetu tulivyoondoka hapa.
Mzuri sana.
Kwa salama kabisa.
Tupo fresh.
Unamsisitiza mwanao kunywa dawa?
Anakunywa. Kila saa asubuhi namwamsha, mchana namuhimiza kula. Na ile dawa zina nguvu, na napika ugali anakula, alafu ndo anaanza kula dawa, alafu anakula ugali.
Leo bana tumekuletea nani? Kitanda. Kitanda tumekuletea sawa. Kwa ajili ya kuweza kulalia, uweze kulala sawa eh? Kwa ndo tumekuletea hapa kitanda. Tutakiweka hapa, tutakifunga sawa eh?
Sawa.
Unasikia eh?
Nashukuru. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa DTV, tumekuja na kitanda hapa, tutakifunga. Tukishaweza kukifunga, Ndo tutaongea na bibi hapa vizuri. Kwa hiyo tuwaambie wale wote ambao wanaendelea kutusapoti kupitia DTV waendelee kutusapoti hapa. Ngoja tuweke mazingira mengine vizuri kwa ajili ya kuweka hiki kitanda na kuweka na mambo mengine yote mengine hivi ili kitanda kiweze kukaa. Bibi, ndo mafuta unaotumia haya? Baby care.
Ewe. Chezea mie we.
Ndio maana unakuwa soft.
Chezea Sofia Ari.
Ndo mafuta yako kumbe. Kwani usitumie mafuta mengine ya kujichubua chubua?
Mafuta uwezo huo sina sasa. Hayo yenyewe si yale mlioleta nyinyi na mimi ndio nimeyasomba yao.
Ndio umechukua.
Hey.
Yalikuwa mengi baby care haya.
Yalikuwa hivi. Yaani umetumia kifujo tu nakwambia, na mimi nikayasomba kwa pamoja ndio nikaleta huko.
Jamani, haya ndo mafuta ya bibi. Baby care yake bibi anapaka mwenyewe. Anasema hivi.
Babi anataka utumie lotion uwe mweupe.
Nataka utumie lotion uwe mweupe, mwanamke mkuu mweupe.
Ndio niletee, mimi natumia sina shida.
Utatumia lotion?
Utatumia lotion?
Hii nisitumie na wasiwasi gani? Ha,
Wewe unataka upe wa nini?
Unataka kuwa mweupe?
mi si mzee, mi kwa nini mzee aje? Mzee hapana, mzee kwani mtu kujipendeza tu, si unajipendezesha?
Kwani bibi wewe si umeshazeeka unataka kuwa mweupe?
Ndio mimi nimezeeka sawa. Uzee sina mbuliza, sina chochote.
Mbuliza ndo nini?
Lakini sasa mbuliza ndo nini? Haujui?
Sijui.
Mvi.
Kwa bibi hapa nikikuletea Kalolite ya kuwa mweupe
Napaka kololaiti, napaka nini dada, ile mipoda usoni najipodoa vile vile.
kwa raha zako.
Si unatafuta kitu, kwani ukijipendezesha kwani unataka wanaume? Hautaki hata wanaume ndugu yangu, kujipendezesha tu. Bibi yule anajipendezesha kweli. Ai, nguo yake hata hizi
Jirani watakusema bibi, mbona kawa mweupe tena?
sema ndio hivyo. Sio majirani tu, wengi watasema mama Omari sasa hivi kageuka. Anakuwa mweupe, kapata wasaidizi, wananisaidia. Anajipodoa, wananiletea letea, anakwambia kila kitu, atafute nini? Watu usiona.
Kwani watu wanakusemaga si tulivyokuja hapa waliongea ongea? Tulivyokuwa tunakuja hapa.
Wanaongea vizuri.
Wanasemaje?
We, wanasema tu mi naongopa na ekti. Na ekti macho haya yanafumba, usiku naona. Usiku naona mweupe, naona.
Wanasema.
Ndio, ila ana ekti anataka asaidiwe.
Ndio watu ndo wanasema hivyo.
Ndio.
Kumbe mwenyewe
Kumbe mwenyewe hamna. Mimi si ekti, ni ekti ugonjwa kuna kuekti ndugu wangu.
hakuna
Siwezi nikaekti. Na anakuja. Juzi mliokuja jana wamekuja kutukopa. Wanakuja watu yani kutukopa hela. Hiyo wanasema nyinyi mnavyokuja hivi, wanajua sisi mnatujaza.
hela.
Tukichele. Tunapata kichele muda wote. Tunapata kichele tu.
Wanajua nyie mna hela. Hawa watu wakija kuwasaidia wana pesa.
Wanakula, wanachukua pesa, wanawagea sasa hivi wakija wanapika nini ubaba? Mnapika nini? Aka nakwambia. Tunaambia sisi hamna, sisi hatuna hela jamani, tukope. Wao si wanakopa. Wanakopa hasa sijui nini, sijui nini muda.
Na wewe hujaingia kwenye hiyo mikopo ya kausha damu.
Mimi na ngoko singimi.
Kausha damu huitaki?
Alafu nalipa nini? Aka mimi so kausha damu tu. Mimi kitu chochote mtu anapitisha hapa, akipitisha hapa sijui bamia, sijui samaki, kopa tu, chukua mama Omari, kopa alafu tanilipa. Namwambia aka sina mtaji wa kulipa mpaka nitokee tu, mama Omari 500 hii ndo napata, nachukua nanunua. Au chukua fungu la dagaa hili ndo nachukua. Sasa mimi sina mtaji wa kusema sijui napata hela nilipe. Hii siwezi, sichukui kitu cha ndo sitaki mimi.
Unaogopa.
Naogopa.
Sasa hapa bibi kitanda kikae wapi?
Hichi kitanda sijui kikae kule kule, sijui kikae huku. Mtaangalia watazamaji, mtaangalia wenye macho. Kama kukaa kule sawa, kama kinakaa kwa huku sawa, lakini huku kutakuwa kunavuja.
Tusiweke huko.
Angalia kwanza juu kule matobo hayo.
Matobo mengi. Bora tuweke upande ule kule.
Ule kule.
Tuweke upande ule kule mwingine sawa bibi?
Wekeni ule kule kule yaliyokuwa magodoro kule.
Kwa magodoro.
Au kumbe mnaweka wapi?
Kule kule kwa magodoro.
Ehe. Sasa ndipo kule.
Hakuna shida.
Ehe.
Leo bibi unalalia kitanda.
Kitanda hicho.
Leo mwele mwelele.
Mwelele mwelele.
Kweli.
Sijalogwa.
Hujalogwa?
Sijalogwa. Sijalogwa wala siozi.
Na nikioza sinuki nanukia perfume.
Una baya.
Sina baya mwaya. Nalipata wapi? Na naanza wapi?
Unaanzaje kulipata hilo baya yenyewe? Jamani, tuko na bibi hapa, tuko tunapiga piga kwanza story mbili tatu, lakini hapa tunaingia sasa hivi kwenye kuweka kitanda. Tunaenda kukiweka kitanda hapa. Tukishaweka kitanda hiki, basi kwa ajili tuoneshe tu watu jinsi gani tunakiweka kitanda hapa. Niko na Omari hapa, kwa tutasogeza sogeza vitu baadhi tutaweka huku na huku na huku, bali ndani kukae mazingira mazuri. Kwa hiyo ni surprise kwenu wote ambao tutafanyia hapa, mtaona tutapapendezesha ndani patakaa vizuri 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 kabisa. Endelea kutufuatilia kupatia hapa.
Sasa tunaanza kutoa magodoro.
Ya, tunaanza kutoa magodoro. Omari, hebu kile kibegi changu kiweke huko.
Omari, kibegi kirudishe kule.
Ya niweke hii hapa tu.
Na ninuke.
Ah, wewe kaa hapo hapo mwanamke. Unaenda wapi? Bibi, sina tu pesa. Ningekununulia neti nyingine. Ndio hivyo, sina pesa ya, yani pesa ninayo, nimepata pesa kidogo ya kununulia neti, ningetaka nikununulie mashuka pia. Ila ndio hivyo. Huu mbona kama kuna mchanga humu? Nini?
Wapi?
Humu.
Huo mkaa ulikuwa mkaa huo ndio umeishaisha.
Mmebakia chenga.
Bakia chenga.
Ah, sawa. Niweke pembeni hilo godoro Omari hapo.
Sogeza huku.
Hapo ya papo. Ndio, na ile godoro lingine linyanyue. Bibi yetu jamani alikuwa analalia hapa chini na godoro lake ili lingine alilitanguliza, godoro lake jipya akaliweka huko sehemu nzuri.
Omari, si tulikwambia uchukue hilo godoro.
Omari nawe tangia mpaka leo hujalichukua ile godoro. Omari, mbona unakuwa na matatizo leo? Na tatizo gani? Omari, tulikwambia ulichukua au ulitaki tugawe kwa mtu mwingine?
Hamna.
Watu wengine wana.
Hataki, anaona sijui kwa ajili nani.
Wewe nataka nichukue tu maendo katika chini.
Ah, yeye kaliweka chini na wewe ulikuwa unaona uvivu.
Mimi nimemwambia chukua basi.
Nikaona basi tena.
Chukua ile bakuli sasa Omari. Chukua.
Umari, okota na bakuli yako hiyo ya Mama Shakila na si mpira wa nini sijui ulikuwa chini hapo. Hapo. Okota okota baadaye atakuja kutaka bakuli yake ba huo mpira si kitu gani hicho nini?
Bibi, kitanda nilichokununulia ni kizuri. Mwanamke unalalia kitanda ambacho hata mimi pia nalalia hiki hiki.
Eti eh. Wataona ajabu.
Ili watu wakija tu wakutana.
Hilo godoro tu, umenunua shilingi ngapi? Ha, mwenzangu msiniulize.
Wanakuuliza hivyo. Godoro umenunua shilingi ngapi?
Sasa nani usengine poke chua kwa huku. Hai, umenunua godoro hii futi futi 10 sio kwa 10 pale 20 30.
Geuza, kigeuza.
Wanakwambia.
Umenunua shilingi ngapi? Nikasema hata bei yake sijui mwenzangu nimeletewa.
Haya. Adam, bibi aegemee huku, hii likae huko, likae hivi.
Tukae huku.
Ili chuma likae huku. Halafu godoro kitanda kifike mpaka huku ukutani huku. Si huku ukuta huu.
Unaona huku ndio kama ndio juu.
Haya.
Kwa
Bibi sema anataka kukaa. Bibi, kwani unapendaga kunani dirishani? Kukaa karibu na dirisha?
We.
yaani huyu kitanda chake kisogee kule ukutani, ukuta huku mwisho.
Ah, kule ukuta mwisho. Ah, shika hiyo mali, shika usiachie.
Au bibi mwenyewe unatakaje?
Hivyo hivyo nyinyi wekeni nyinyi mnavyojua.
Haya, ngoja si tuweke.
Mimi sasa mimi ningesema niweke mpaka kule dirishani. Dirishani ndio kuzidi. Mtu akitupia dongo.
Umeona mimi mwenyewe pia nimeona hivyo hivyo.
Mtu atakutupia dongo.
Haya, ngoja basi tuweke hivi ninavyojua mimi kuweka.
Sema kwa ajili huku matobo tu ilibidi niweke huku lakini
Sasa hivi si tumeweka kitanda, kwa hiyo yale matobo hayata nani tena.
Anasema matobo ya upande huu wa huku, mabati ya huku yamechakaa.
Ah, bati la hapa liko vizuri.
Haya huku si mapya haya.
Huko mapya mengi wameweka kule chumba kile kule hichi kule ndio kulichakaa kabisa.
Mapya haya.
Sasa huko umeweka na
Ah, lishike hivyo hivyo godoro mali.
Shika tu, shika ile mimi nishashika ile. Nipeleke kule kabisa.
Mwisho.
Ah, lile ilete hicho kitanda.
Angalia hivyo vichuma umegeuza.
alididimi.
Hai didimi.
Chukua wewe na nini nyingine?
Leta ile godoro ile ya damu ili hadi tupitishe hapa nani.
Godoro hilo la zamani si ndio anachukua hiyo mali.
Omari atalichukua.
Weka, chukua hii kwanza. Hilo.
Oh.
Au umeligeuza. Kwa hivi upande huu oh. Sawa. Namba hii moja.
Sasa angalia, kuna kwenye hizi nani za pembeni hizi, kuna moja na vitobo vitobo kama vitobo fulani hivi, alafu angalia upande wa huko kuna vitobo navyo.
Shaliona.
Umeshaliona? Alafu sasa vitobo vya huko. Yep.
Mtazamaji, baada ya kumaliza kufunga kitanda, sasa hivi tunaweka chaga. Kitanda kidogo kituonyesha balaa. Kwa hapo sasa hivi tunaweka chaga hizi kwa ajili ya bibi kuweza kulalia.
Ile ndogo ndio inakaa mbele ile. Ile ndogo ndogo.
Nini?
Ile chaga ambayo ni kama ni ndogo kuliko mwenzie.
Zote ziko the same madam.
Zimelingana?
Yeah, zimelingana zote. Sawa. Jamani, hapo umeona tushaweka chaga. Tunakuja sasa tunaweka godoro la bibi. Kana huko. Ah, tanguliza huko.
Hilo nyeloni unalitoa au?
Eh?
Hilo nyeloni unalitoa?
Lonyolonyo ndo nini?
Nailoni.
Lailoni.
Halitoki, anasema ile la
Ah, tuje tuliache hivyo hivyo kwanza.
huko bado inua, halijaingia bado.
Eh? Aya, wewe ingiza tu kwanza huko. Alafu kule tuta rekebisha na huko. Sawa. Jamani.
Hii neti hii hebu ifungue kwanza iweke hivi.
Fungue. Mali tutamfungia bibi neti.
Nitafungia.
Ataweza huko juu.
Ah, tunafunga karibu hapa.
Karibu.
Unafunga?
Karibu hapa tafunga.
Karibu ya wapi na yenyewe?
Hapa hapa siku mbao hizi hapa.
Wewe shida si neti? Bibi, wewe shida yako si neti?
Ndio sasa huyo.
Ili usumwe na mbu?
Ehe.
Subiri sasa.
Ah, subiri sasa bibi. Yako si neti. Jamani, hii neti yenyewe kama mnaiona jamani, cheki ni neti ilivyo ya bibi. Mmeiona? Eh? Mtihani. Mtihani, mtihani. Ndio upande huo alikuwa limezidi sana kule. Kitanda jamani tunakiacha. Kwa nini unajua kitanda tumekiweka hapa katikati mtazamaji? Ukiangalia huku pembeni huku kuna mashimo sana. Ngoja iweke tu neti hata bibi hapa hapa. Kuna mashimo sana huku, ndio maana tumeamua tuweke kitanda katikati. Shika hizi safi. Makorokoro yote weka hapo korodoni hapo. Nataka tufanyie usafi. Tutoe hivi vitu vyote. Godoro hili weka kule chumbani kwako kule, peleka kule chumbani kwako. Kwa bibi hapa kusionekane vitu vyovyote. Bibi, hiki kitanda vipi hiki? Hiki cha zamani.
Hicho
Kichwa cha gamba.
Hey, jamani kitanda cha bibi cha zamani hiki hapa.
Makumbusho.
Ehe, hiki cha bibi ndo alikuwa analalia sasa hivi.
enzi ya kale.
Baada ya kutoa hiki tumeweka hiki hapa. Kwa hiyo yote kwa nguvu zenu watu ambao mnatazama hapa kupitia DTV, tumshukuru yule mtu ambaye ametutumia pesa kwa ajili ya kununua kitanda hiki, mradi tu bibi yetu aweze kulalia Kwenye kitanda kizuri na kizuri kizuri kabisa. Hebu kiweke hapo sebleni kidogo.
Au kakiweke tu kule kwako.
Kiweke nje.
Au hakuna nafasi kule.
Kitoe nje.
Ziweke, kiweke tu hapo kwenye corridor hata hapo kidogo.
Tunapitia wapi?
Tutapita tu bibi, hakuna ondoa shaka. Cheka hapo kwenye corridor. Bibi.
Taratibu.
Bibi, hizi nani safleti ndio unaweka nguo zako?
Safeti gani?
Weka hapo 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 hapo, weka hapo. Tuta.
Safeti ndio nini?
Hizi nguo zake.
Hivi viroba hivi.
Viroba. Weka tu hapa.
Vile kule? Ile sio viroba vya sembe, vile yale mazagazaga tu.
Viroba hivi vya sembe bibi hivyo.
Mazagazaga gani?
Itoe mali ipeleka kule.
Peleka viroba. Mbona vina uchafu wa mali? Hivi vitu havifai tena kukaa huko.
Au kuna vitu vyako umehifadhi?
Vitu gani? Sina vitu. Kuna kikombe tu humo na sijui miko miko nini. Ndio hiyo.
Na vikombe na miko miko. Hii jamani, hii ndo shuka yetu ya bibi.
Na ili
Shuka yetu jamani ya bibi hii unaiona. Na vumbi kweli kweli. Umeona ndo shuka yetu bibi.
Bibi tunakutandikia hili hapa, hilo shuka lako hili.
Tandika hii dogo kweli.
dogo kabisa hii.
Sasa ndo tunaweka ili.
Hauna shuka jingine kubwa?
Sina mimi.
Mungu ni mwema, tutapata nani.
Tutapata tu hela, tutanunua shuka nyingine, tutanunua neti, tutanunua na vitu vingine. Sawa bibi? Tuombe tu Mungu.
Neti yenyewe hiyo mtafungia wapi?
Chukua mali, weka.
Neti
Tutafunga humu humu. Humu humu kunapoweza kufungika tutafunga.
hivi
Omari, mbona humu ndani kuna machupa mengi?
machupa haya.
Wewe unamsaidia mama yako kufanya usafi.
Si tunauza.
Chupa unauza?
Wewe kuuza kilo ngapi za chupa?
Ushauza kilo ngapi za chupa vipi?
Unauza kilo 2 unapata hata 300.
Kilo 2, kilo ngapi unapata 300. Fagio liko wapi? Leta fagio hapo fast, tufagie hapo. Jamani, niliwaambia humu ndani tunataka tupabadilishe kwa bibi. Paweke vizuri kidogo, pakae vizuri.
Kwa hiyo hapa ni nini?
Bibi inuka.
Allahu Akbar.
Kaa hapa. Njoo kae hapa hapa.
Kwa hiyo tuvitoe vyote vyombo.
We tulia tu, we kaa hapa. Mimi si nipo. Mwanamke unateseka, mimi mume wako nipo. Tanda hilo mwanamke, unaenda wapi sasa? Nini?
Napanda juu ya gorofa.
Gorofa hilo.
Ui.
Umeliona? Bibi unaenda wapi sasa?
Sina panda.
Unapanda? Haya panda.
Kwanza nijaribu.
Ujaribu kama
Hatari. Juu ya dungu.
Bibi unalionaje hilo tanda kwanza?
Fresh.
Fresh. Leo usingizi wa leo unaonaje?
Usingizi nzuri nono.
Leo hatari.
Leo hatari.
Leo
Watu tena watu nitawasikia. Hatari. Mama kaletea vile kitanda. Hatari.
Mpaka unaogopa
Mpaka naogopa ndugu yangu.
Wewe kuweza.
Haki ya Mungu. Yaani watu wanasema watu wanatoka huko. Kama wanaongea Kimatumbi, wanakuja karibu ya nyumbani kwako pale. Yani sasa godoro ndo nimeambiwa hivyo. Ili tanda.
kwamba sisi tunaongea Kimatumbi?
Sio nyinyi, ni mimi. Mimi tena ndo mchawi naongea Kimatumbi naenda kuloga watu. Kumbe watu wanakuja tu kuniloga mimi.
Godoro umeongea leo.
Ehe. Leo kitanda itakuwaje? Itakuwa ndo zaidi. Ndo zaidi.
Hebu kionje kwanza hicho kitanda kwa kulalia kwanza bibi.
Usiku hatari. Hatari lakini salama. Ya leo kali.
Ya leo
Ya leo kali lakini haileweshi.
haileweshi. Leo bibi, mimi kesho nitakuja kwa ajili kukuuliza tu usingizi wako ulikuwaje. Na naamini hata mama akirudi atashangaa.
Huyo mama. Mwaitu bai mwalongo tukombwike anaongea kilugha. Mwaitu mwika mwana wangu bulie wewe.
Manake nini?
Manake nini?
Manake anasema afadhali wenzetu, mwenzetu umegomboka hivi kitanda kwe. Newe upo kakwengo mbwali pano hawezi kupanda.
Hapa lakini hata mwenyewe si unaona kupanda umeteseka.
Lilungu.
Alafu uzuri wake kuna kama vinani ngazi ngazi, unaona kanyaga hapa.
Wapi?
Omari na machupa yale kule.
Humu chini.
Kuna ngazi hii?
Umeviona hivi?
Vigwa.
Hizo hapo kama ngazi ngazi hizo, una kanyaga tu hizo.
Wewe shuka uone.
Kumbe unapanda umu.
Unapanda humo unakanyaga kama ngazi ngazi.
Kumbe katili lungu kae.
Katilungu ndio nini?
Kama dungu. Dungu. Si kama ile nani ile
Na hata huku pia kuna nani?
Kuna sehemu unakanyaga pia unapanda. Yaani tumekuwekea urahisi kwamba usiteseke wakati unapanda.
Kweli nashukuru kwa kweli. Dungu lile mnasema nini sijui nini ile mnaopanda juu ngazi.
Ngazi ya lifti.
Ewa, lift tena. Ehe, ka gorofa.
Chupa hizo zitupe nje Omari.
Kwa kitanda chako kama gorofa, sio?
Haya jamani, leo jamani tumewambia tunabadilisha kwa bibi hapa. Ngojeni niwaoneshe, bado tunaendelea. Nitaonesheni kitu kimoja kimoja ambacho tunabadilisha. Hizi ndoo sasa Omari zikae kwenye engo hii hapa huku pembeni. Chumba chetu nenyewe ndio hicho. Mungu yote atakayetokea kumkusaidia bibi anakusupport kwa chochote kitu kile, sawa? Kitu tutapokea. Omari, unafanya hivi kwa mamako asubuhi unamfanyia usafi. Mungu anakubariki, sawa? Mjali mamako hivi bado yuko mzima. Umjali mamako bado yuko mzima hivi. Sawa Omari? Mamako anakaa sehemu nzuri. Mama muhimu katika maisha. Bibi naye unakaa ndani na jembe.
Sasa jembe la nani? Jembe la nani?
Ngwamba.
Haya, leta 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 nani hiyo?
Sina lima mimi.
Leta huo mkeka.
Unalima na macho unaonaje sasa?
Wenga.
Leta huo mkeka huu hapa.
Mimi nalima. Na kwanza leo hujanikuta nalima tu, umenikuta na tia uzi tu.
Unalimaje?
Jamani, mtazamaji wa DTV, tulienda kununua huu mkeka kwa ajili ya bibi yetu hapa.
Nalima.
Tumtandikie mkeka hapa ukae vizuri. Bibi huyu jamani ana swali kama nilivyoonyesha kipindi pale ambao nimeingia hapa nimemkuta anafanyaje, ana swali bibi huyu. Kwa hiyo tukimwekea mazingira yake mazuri atakuwa ana swali yeye humu ndani.
Natia chini hiyo sehemu.
Jamani, mkeka huu hapa bibi. Bibi, haya gusa hii. Nini unajua hiyo?
Mkeka.
Mkeka huo nimekuletea, uliniambia mimi sina nini?
Sina mkeka.
Sina mkeka. Kwa hiyo nimekuletea mkeka huu. Na huu mkeka hapa na utandika hapa chini.
Chini.
Sawa eh? Ni mradi ukitoka hapo unakaa kwenye mkeka, mradi katika ukiwa unafanya ibada yako
Au chafu.
ukitandika ule mkeka mwingine haufanyaje, hauchafuki, huu unabaki pale chini, sawa eh?
Ndio.
Haya, mtazamaji wa DTV, mkeka anaenda kuutandika hapa kwa bibi hapa sasa hivi.
Lakini si hakuna mtu wa bibi humo?
Eh?
Mchwa kosekani Adamu, mchwa wapo.
Mchwa humo ndani.
Mchwa. Mchwa hamna, lakini sema ndio panya tu sijui.
Kama ni panya tu sawa. Maana ungekuwa na mtu na nini na mtu.
Hakuna shida.
Mchwa.
Oh, ina maana ungeharibika mapema.
Mchwa hamna, lakini tu panya tu panya ndio hao, lakini
Yaani mkeka wa bibi huu unautandika kuanzia hapa mpaka hapa. Bibi ndani paka ndani kwake kunaota majani jamani, chekeni jani hili.
Shoga rafiki yangu wewe, lazima yote majani.
Tena huu sio jani, nini wadamu?
Nini? Tiga.
Yale manini yale kwa upande nje huo.
Nini yule unaitwa? Kwa upande nje huko na mbegu yake vizuri tu.
Nyanya.
Ah, sio mnyanya.
Anaita nini?
Nini?
Mchikichi.
Mchikichi, mchikichi.
Ule wanaozaa mawese.
Mawese.
Kichi. Aweke
Bibi, mkeka huu hapa nimekuwekea mkeka wako mzuri. Mashallah. Kwa hapa ndani leo kutakuwa na mkeka. Watu wakija, bibi yetu mkubwa akija, anakaa hapa kwenye mkeka.
Mkeka. Kwa kweli. Na didimia?
Kididi mimi ndo nimekinyanyua. Napitisha huu mkeka bibi. No.
Unapitisha kwa chini sasa?
Ulikuwa unapitisha chini kwenye kitanda, upite chini huku.
Kitanda. Huyu watakula mbu nani?
Hawali panya. Hawali. Jamani, haya mmeona mkeka wa bibi huu mzuri. Niliwaambia jamani tuna surprise nyingi kwa bibi yetu mkeka. Tungepata mikeka hii ingekuwa miwili ya damu ingetosha mwingine hapa, si ndio? Ingekuwa miwili mizuri. Tosha. Sawa inshallah. Hapata na uwezekano. Naomba ule mfuko wangu huo mwekundu, Omari huo. Jamani niliwaambia na surprise kutoka kwa bibi. Unaona hii? Hii nini? Kabla sijamwambia bibi mwenyewe, umeona? Hii Hii nimemchukulia bibi yangu. Leta ile ya zamani Omari. Leta ule mkeka alikuwa anaswalia bibi kwa.
Uko kwenye kinani hapo?
Huu hapo. Leta mkeka wake. Huu ndo mkeka ambao alikuwa anaswalia bibi huu, nauona huu hapa. Mkeka wake huu wa kuswalia. Lakini sasa hivi nimeona nimchukulie hii hapa. Bibi, hebu gusa hii.
Hii.
Unajua nini hiyo?
Mswala. Sala.
Mswala? Ehe, unakumbuka ule mswala wako uliuacha wapi?
Nimewacha kule kwa mama.
Hebu Omari, hebu mwambie bibi mswala upoje?
Msala ni mzuri zaidi.
Mzuri eh? Umeona mwenyewe?
Si ndio kama ule wa kule?
Au mzuri zaidi?
Hivyo eh? Sio kama ule kwa Baba Fadi.
Sasa huu bibi, make sure nataka uswali sehemu nzuri. Wamekuletea mkeka, ukiweka mkeka, unaweka na nini?
Na huu.
Mswala wako, si ndio? Hebu shuka tuone unavyotandika kwa mswala wako. Chini, ehe.
Shuka taratibu sasa.
Shuka taratibu sasa. Unajua uko kwenye gorofa. Mwanamke siku hizi unalala gorofani.
Mwe? Si mwanamke wa shoka?
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka kujiamini.
Huo mswala wako. Kibla ni wapi?
Kibla mimi natandikaga tandikaga tu, watu wananiambia kibla sijui huku, wengine wanasema huku.
Eti kibla ni wapi Omari?
Huko.
Kibla ni huko. Haya, njoo. Kule ulipo nani?
Jua linatokea wapi?
Nilipokuta unaswalia.
Kama linatokea huko
Au muona unakanyaga nini huo?
Mkeka.
Huo mkeka. Haya, tandika, tandika.
Jua linatokea
Huku ndo kibla huku.
hivi.
Ah, sio huko huku.
Hivi.
Ehe, huko huko, tandika.
ulipokuwa na swali ndio hivyo.
Mimi nilikuwa na swali hivi.
Sasa natakiwa kutazama huko.
Hivi. Hivi, ehe, hapa ndo sasa hapa ndo kibla hapo.
Kwa hiyo nitizame hivi eh?
Ehe, hapo ndo kibla. Sasa hapo huko kibla na mswala wako huu hapo unauona.
Kibla. Kwa hiyo ni
Ehe. Huo ndo mswala wako. Kwa ina maana utautandika hapo, ukimaliza unaukunja, unauweka sehemu nzuri.
na uwe.
Nataka uswali sehemu nzuri, sawa eh? Kuna mtu ameuleta huu akaniambia pelekee bibi, iko mingi imeletwa miswala, kwa hiyo ina maana nitapeleka kwa watu wengi.
Sawa.
Kuna mtu amenitumia huko akaleta, sawa eh?
Asante. Asante. Shukuru.
Una neno gani la kutuambia?
Nashukuru umenisaidia. Nashukuru kwa kweli umenisaidia vizuri, wajukuu zangu, wanangu, nashukuru kwa kweli. Kweli najua mmenisaidia, mna bidii. Kwa kweli yote haya yote ya kumwamini nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kweli na nyinyi kweli mmefanikisha. Najua nashukuru sana kwa kunisaidia. Nilikuwa sio hali hii. Nilikuwa sio hali hii. Pamoja hivyo lakini nashukuru sana. Nashukuru.
Haya bwana, leo nataka utuoneshe pale unapoendaga kuchota maji, sawa? Unapoendaga kuchotaga maji.
Twende.
Leo tunaenda wote, sawa? Watu waone unapoendaga kuchotaga maji, sawa?
Eti
Tunaenda mimi, Omari na Adamu wote, sawa?
Utamuone anaenda Umari?
Na wewe hapo tuone unapoendaga kuchotaga maji, watu watakapoona unapochotaga maji, sawa?
Haya.
Tutanipeleka.
Haina shida. Haina ngoli.
Haya bwana, mtazamaji wa bibi wa DTV, niko na bibi hapa.
Mimi tena. Haka kitanda changu sinibogozole.
Sikubogozee. Na mimi tena nisikae bibi.
Kumbe.
Jamani, eti nisikae kwenye kitanda chake. Jamani. Jamani bibi.
Kumbe.
Babu asikae.
Babu gani wewe? Mimi nalala peke yangu tu hapo. Babu we.
Eti simbogozee kitanda chake. Hata kilikae kwenye kitanda chake na jamani kimeenda juu.
Kimeenda juu kimepanda. Wewe utanivunjia. Sasa wewe nadhani unaamini kwa ajili vyuma. Ile vichaga si ya nani ile?
Yambao.
Ya mbao.
Bibi, hiki kitanda kipo vizuri.
Ukibogozoa.
Umeona mimi ninavyojitupia?
Sasa usijitupie. Ya.
Kitanda bibi kipo vizuri hiki. Yaani kitanda kipo vizuri hiki.
Nashukuru sana wajukuu zangu pamoja hivi mmenisaidia, nashukuru. Mmenisaidia kitanda, mmenisaidia godoro, mmenisaidia mkeka. Kwa kweli nashukuru kwa kweli, muende mzidi kunisaidia hivyo hivyo. Nashukuru. Hapa sasa huo unaupeleka wapi?
Si wako?
Nashukuru Kwa msala mmenisaidia.
Ufanye ibada sehemu nzuri tunataka. Na mimi napenda unapokukuta unafanya ibada, mimi nashukuru sana kwa sababu hicho ndio kitu ambacho nakipenda kutoka kwako.
Ndio hivyo, nashukuru sana.
Unamkumbuka sana Muumba wako.
Ndio hivyo. Naomba nashukuru mmenirekebishia vizuri. Pamoja ndio hivyo, lakini ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Siku inaenda, ajali inasogea.
Siku inaenda, ajali inasogea.
Ajali inasogea.
Ajali ya nini?
Bibi bwana. Ajali inasogea.
Ajali ya nini bibi?
Ajali sasa siku inaenda, ajali inasogea, sasa siku inasogea kufa.
Ah, kweli. Haya bwana. Sasa bwana, sisi twende kule kwenye maji. Mtazamaji wa DTV, tunawashukuru wale wote ambao wamefanikisha bibi yetu huyu mrembo wa zamani, malkia wa nguvu, mwanamke Sofia, mwanamke weusi, japo anataka ajichubue.
Nijichubue nini wewe? Yale masiala tu. Nijichubue nini? Mimi na hali ya kujichubua ndugu yangu.
Mwanamke weusi.
Nishajichubua zamani basi.
Inatosha. Sasa hivi ilipobakia
Naye buruburu.
Burubururu. Jamani, haya bibi yetu hapa, nadhani watu wengi sana wanampenda na wengi wanamfuatilia bibi yetu. Kwa hiyo tunaomba support yenu kubwa sana. Sasa hivi tena kuonesha bibi yetu anapochotea maji, anachotea wapi maji na anafanya fanyaje mpaka anafika kule kisimani, na wanaendaga kwa watu wanaambiaga kuna manyoka sio na nini. Leo tena kuonesha huko. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia hapa hapa kupitia DTV, msichoke. Tufuatilieni, tutazameni mpaka mwisho. Najua leo clip itakuwa ndefu sana. Bibi, mbona kama unataka ukimbie, unaenda wapi?
Ya. Shangwe shangwe tena.
Shangwe shangwe ndo nini?
Shangwe shangwe.
Furaha, furaha.
Furaha.
Furaha leo unalala sehemu nzuri.
Sehemu nzuri.
Na gorofani.
Magorofani.
Ile vumbi vumbi tena utazisikia. Hebu kwanza kiguse michoro ya juu ya hiyo kitanda chako.
Kumbe. Lichogo.
Sio chogo hilo.
Kumbe.
Wewe ni nani hiyo?
Kitanda cha chogo.
Cha chuma hicho.
Ndio cha chuma lakini Si ndio mnasemaga
Lakini hilo chogo, yani limetengenezwa vizuri maua. Imewekwa maua.
Kimerembwa lembwa. Kumbe vitanda vya sasa hivi vizuri.
Vizuri kweli kweli. Haya basi
Zamani ilikuwa hivi tu chini hapa.
Basi lakini sasa hivi iko fresh.
Nashukuru mwenzangu kunisaidia. Nashukuru sana.
Sawa. Haya haya. Jamani, mtazamaji wa DTV, bibi anashukuru, anashukuru sana. Kwa hiyo tuendelee kumsupport bibi yetu.
Nashukuru. Hapa tena mwanangu tu tena bado tu. Mimi mwenyewe tena nashukuru.
Tutaanza mdogo mdogo, tukitoka wewe tunakuja kwa mwanao. Kikubwa ni dua tu, tuombeane uhai, si ndio?
Ndio. Sawa sawa.
Si ndio? Hicho ndo kizuri, si ndio bibi?
Ndio.
Haya, sawa.
Ah, tuondoke.
Jamani, tunaishia hapa. Tunaenda kwa kisimani kwa bibi, kwa hiyo tutawaambieni pale ambapo tumefikia na mtaona kila kitu.
Kisimani.
Ha, bibi kaa basi hapa tukupige picha.